Usharika wa Melela, mtaa wa maili 20, tunawasalimuni wageni wetu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu, tuchukue nafasi kukaribisha wewe na wageni wote, haswa wachungaji kutoka katika dayosisi yetu pamoja na viongozi wengine. Tunao wageni mbalimbali ambao tumewaalika na wameungana nasi, lakini wengine bado hawajafika, lakini tunao wachache ambao tumewaalika, nao tutawatambua baadaye wakati watakapofika wa kuwatambulisha hao wageni. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Baba Askofu sasa kwa heshima kubwa sana kumkaribisha msaidizi wa askofu ili aweze kuendelea taratibu ambazo ziko mbele yetu. Karibu sana Mheshimiwa msaidizi wa askofu.
Tuna furaha kwa sababu Baba Askofu ameshatuwekea jiwe la msingi na kwamba kanisa litaendelea. Inasimama hapa kwa ajili ya utambulisho, na baada ya hapo Baba Askofu atatusalimia na kutoa salamu za kanisa. Amen. Na nianze na wazee wa kanisa wote waliopo hapa wasimame watupungie mkono. Nimetambulisha, na yule ambaye sikuweza kumtambulisha aniwie radhi sana, lakini naamini uwepo wake ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo kwa nafasi hii nikukaribishe Mheshimiwa Askofu ili uweze kutoa salamu na kutambulisha wengine ambao wako katikati yetu. Karibu Baba Askofu.
Kweli nimesikia mahudhurio yenu, kama kweli mahudhurio hayo yapo, mnanukia kwa usharika. Bwana asifiwe. Watu 90. Najua mnapotangaza matokeo ya watu waliohudhuria, mimi kazi yangu naangalia na katiba inasemaje na idadi ya watu waliopo, mnanukia kwa ushirika kwa 95%. Bwana asifiwe sana. Lakini nafikiri tujijenge, niwapongeze kwa kazi ya kujenga kanisa. Niwashukuru sana kwa mshikamano. Lakini zaidi nipongeze kwaya hii ya hapa. Kwaya hapa kwa kweli wameimba ndani ya wakati. Bwana asifiwe sana. Kwaya zetu zimezoea kuimba Kimasai tu, Kimasai, Kimasai. Lakini kumbe watu bwana wanajiongeza kwamba hatualikwi Masaini kila siku. Kuna siku tutaalikwa mjini. Na sasa mmeimba vizuri sana nyimbo za Kiswahili, mmeimba za kwetu, changanyeni. Kwa sababu ninyi mnatakiwa kuwa wahubiri. Wahubiri wanajua lugha zote. Wanajua lugha za Mungu, wanajua lugha za kwao binafsi. Mnataka mjue kila aina ya lugha. Lakini zaidi niwapongeze hawa vijana, hawa waimbaji wanaume ambao walio kwenye kwaya hii. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yenu inaanza saa 4:30, lakini tumekuja sisi saa 3 tukakuta kila kitu kiko tayari. Na jana niliwaambia wenzangu wachungaji habari ya sifa ya mtaa huu, sababu najua huu mtaa ni kama familia moja. Bwana asifiwe. Ni familia hii. Kwa hiyo ukigombana na hii kwaya umegombana na familia moja. Shauri lenu. Nyewe wachungaji jueni hilo. Yaani maana yake ukigombana na hii timu ya hapa, maana yake ni nyumba moja umegombana naye. Sasa sijui akija wengine walioko majirani huku wakiongezeka ndio hivyo tena. Na kawaida Wamasai wana kitu, Wamasai wanaume hawapo kanisani, lakini kitokea vurugu kanisani, hata wale ambao ni wapagani wanakuja nao kanisani. Inima na Mchungaji Heri kwa kutunza mtaa huu, na nakushukuru Mwinjilisti Moi kwa kusimamia mtaa huu vizuri. Naomba wafundisheni hawa watu kwa sababu mitaa ndio inayofanya dayosisi ionekane ni dayosisi. Mitaa kugeuka kwa sharika. Niwashukuru pia wakuu wa majimbo leo wote wamehudhuria. Hongereni sana wote kuwepo leo. Maana wakati mwingine huwa akija mmoja, wengine wawili hawapo. Sasa la KKKT. Sasa hizo ni salamu za kanisa. Mwaka huu tutakuwa na mkutano wa KKKT utakaofanyika kule Makumira. Na tunapoombea ule mkutano kukaa vizuri, tuombee tupate katiba moja. Maana kanisa letu sasa linataka kuwa na mwelekeo wa kuwa na katiba moja. Sasa hivi tuna katiba kila dayosisi, kila askofu ni mfalme mahali pake. Na hiyo sio nzuri. Lazima kuwe na mtu ambaye anawatawala pia.
Sasa Waafrika wengi hawapendi utawala huo, maana Waafrika wengi sisi ni madikteta. Sasa haitakiwi tuwe madikteta, tuwe na mtu anayesema a mameo umefanya vibaya na nitii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naweka hilo mikononi mwenu, tuombee mkutano mkuu wa mwezi wa 8, lakini hawawezi pia kufanya hiyo kazi. Tuombee tusipate watu hao wanaotoka madaraka bila kujua madaraka yana uzito kiasi gani. Ninachosema hilo, hata kwenye dayosisi yetu huko tunakokwenda pia lazima tuchuje sana watu wa kuwapa madaraka, maana wengi tunataka, lakini je, Mungu anakutaka? Kwa hiyo mimi nafikiri tuanze kuombea hili ambalo liko kabisa usoni la KKKT makao makuu, tumpate mbadala. Mungu atupe mbadala wa Baba Askofu Shoo. Shoo ametikizwa sana wakati serikali ilipokuwa inahisi kwamba madhehebu ya dini yameegemea upinzani. Shoo ametikizwa sana, lakini ameonyesha msimamo. Tulifika wakati mwingine tukimwakilisha akiwa nje ya nchi, serikali ikatuambia kwa nini mnamwakilisha? Kama tulitaka kumfunga je? Tukasema sisi ni wasaidizi wake, tufungeni tu, maana nyinyi mnamtaka Shoo au mkuu wa kanisa. Mkuu wa kanisa ni position, mtu yeyote anaweza kawa kwenye nafasi ile. Kwa hiyo amesimama imara, amesimama imara, ametikizwa, amepata msukosuko sana kwenye uongozi wake. Mara maaskofu hawataki kumuondoa kwa tamaa tu. Kwa hiyo Mungu atumie mtu ambaye ni mvumilivu, mvumilivu na asiyeamua mambo kwa papara, ndio tunayemtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki na asanteni sana kwa ajili ya jambo la hapa. Naona hili kanisa litakuwa kubwa. Mmeangalia mbele, maana yake mmeona kwamba hili kanisa litakuwa dogo haraka, mkaamua kuongeza kwenda mbele huku. Mungu awabariki kwa maono hayo. Asanteni.
Mheshimiwa Baba Askofu, msaidizi, wachungaji na mheshimiwa diwani wetu na wageni wote, hebu naomba tupashe. Pasha, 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 matatu mbili, twende. Baba Askofu, asante kwa ajili ya salamu pamoja na wageni wengine wote, tunawashukuru sana. Karibu kwaya, karibu kwaya usharika wa Melela.